Ile ripoti ya Mutava Musyimi Honorable ambaye rais, ile jopo kazi rais alitengeneza, inasema kwamba we have to find legal framework yenye itasaidia makanisa to be regulated and also for government to play a role. So mtusaidie kama churches and religious institutions to support us to deal with this religious extremism, cults and occults that are operating in the name of God and they are torturing the people of Kenya. I will stand firm and we will stand firm. We can be accused of anything else, but we better be accused and save lives than to sit here saying that we are protecting freedom of religion at the expense of lives of the people of Kenya. And what you saw in Rongo, what you saw, what we dealt with yesterday in Chakama area near where Shakahola was, we will continue working very hard. And I want to request you chiefs, mlinisikia jana nikisema kwa Kitui, tusaidiane. Hakuna kitu inafanyika kwa sehemu yoyote ya Kenya yenye assistant chief na chief hajui. Afadhali ukuwe umeripoti, wacha makosa ikuwe kwa enforcement agencies yenye wamekosea kwa hiyo issue. Wewe usilale. Ukiona kanisa inakaakaa hapa, watu watoto wamepotelea hapo kidogo, wewe pia vaa ile nguo wanavaa, uende huko, uende uangalie nini inaendelea huko, kwa sababu that is your jurisdiction. Let's not allow any part of our country to suffer na watu wetu wasuffer, na wewe chief na assistant chief ako hapo, kwa sababu hakuna kitu hamjui. Ama mnafikiria hatujui? Tunajua hakuna kitu hamjui. Chief anajua nani alikuwa wapi, nani alisimama kwa barabara na nani, nani hakulala kwake leo, ya? Nani aliamuka saa 9 kutoka kona gani. Nyinyi mnajua, kama nyinyi mnajua yote, mnashindwa na hii watu wanahubiri mambo ya uongo. Tusaidiane kuhakikisha kwamba nchi yetu imesonga mbele.